Ni kesi ya mauaji kwa kukusudia ambapo kesi hiyo ilikuwa inasikilizwa na Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga David Mrango kupitia kifungu cha 196 ambacho ni kifungu cha sheria ya adhabu sura 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Mrango alitoa hukumu ya kunyongwa hadi kufa kwa mshtakiwa Shija Sosoma. Sababu za mauaji ya kesi hiyo ni imani za kishirikina, ambapo mshtakiwa Shija Sosoma alimtuhumu mke wake mkubwa Ng'wabi Mkuba kumuua mtoto wa mke wake mdogo na kumficha katika mazingira ya uchawi. Mnamo mwaka 2012 tarehe 23 mwezi wa kwanza, inasemekana siku hiyo mtuhumiwa alikwenda chumbani kwa mke wake ambaye alikuwa ni bi mkubwa. Alipofika alimkuta amelala na wajukuu zake wawili. Mshtakiwa huyo alimchoma kisu shingoni na kisha akamchoma tena sehemu mbalimbali za mwili wa mke wake mpaka umauti ulipomfika. Hata hivyo, wakili mwendesha mashtaka wa kesi hiyo ya mauaji Lugano Mwasubila amesema kuna matukio ya mauaji yanayotokea katika kanda hii, mengi yakihusisha na kesi za mauaji ya kimapenzi.
Mpaka sasa tuna mashauri mengi mno ambayo yapo pending ambayo ni ya mauaji. Mauaji yanatokea kwa kiasi kikubwa, na changamoto ni hizi hizi, imani za kishirikina, lakini pia masuala ya wivu wa mapenzi.
Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga David Mrango, ambaye anaendelea kusikiliza kesi za mauaji katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Katavi, amesema kutokana na matukio mengi kama hayo yanayotokea katika jamii, ametoa hukumu hiyo kuwa fundisho kwa watu wengine ambao wanatenda makosa ya mauaji kwa wenza wao. Mwanaidi Waziri, Azam News, Katavi.